Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes, mambo vipi?
Poa, ni aje mzee?
Kwa faida ya msikilizaji, jina
Naitwa Ulomi aka Jaja.
Jaja, nimepewa jina jingine kwamba ni coach hapa. Why?
Mimi ni kocha mchezaji. Unajua mimi ni veterani eh. Yes, kwa hiyo nilicheza mpira sana mpaka nikapewa jina la Jaja.
Sawa sawa. Ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Nchi bila wananchi haiendi.
Watani leo wamepoteza mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo ambao uko tough sana, lakini pia kuna mashabiki wanasema kwamba uwanja haukuwa rafiki. Kwa upande wako mchezo umeonaje?
Leo uwanja wanasema uwanja. Simba wamepotea kaka. Yaani Simba wamepotea kabisa. Yaani kuanzia viongozi, wachezaji mpaka mashabiki wote wamepotea. Safari hiyo wanatumia Costa. Waje tuwape ile basi letu ile tata lile. Waje tuwape basi.
Timu kuto kufanya vizuri ina maana ni yale matatizo ambayo inasemekana yapo ndani ya klabu yao.
Ni uongozi. Sasa kaka, uongozi ukiwa mbaya wewe unafikiri utafaidika nini? Kama uongozi ukiwa mbaya, posho zinapatikana kwa wachezaji? Haziwezi kupatikana. Kwa hiyo hilo waliangalie vizuri. Bila hivyo kaka, miaka minne mfululizo back to back.
Wana imani kuchukua ligi kuu tena, wana imani kuchukua ligi kuu msimu huu 2022 2023.
Sio swala la kuuliza hilo. Sasa unaona kaka, mpira biliani unashinda na mpira unachezeka. Wale ndio wananchi.
Kwenye mechi ya leo tukiangalia mpira uwanjani, Simba kitu gani ambacho wamekosea?
Simba kwanza wamekamatwa katikati. Simba wamekamatwa katikati, wakawa wanajaribu kutumia mipira ya kupenyeza pembeni, vile vile wamekamatwa. Kwa hiyo mimi nisizani kama Simba kwa mpira ule atafika mbali. Na msimu huu Simba atashika nafasi ya 4. Amini hicho kitu nakwambia.
Kwa maana kwamba ukiwa unasema ukinipangia ile nne bora ile, wa kwanza atakuwa, wa pili, wa tatu, wa nne ndio.
Mwananchi, Azam, Geita, wanne Simba.
Sawa sawa. Sasa katika hilo tumeona pia shabiki mwenzako alikuwa anasema kwamba sababu anazofanya Mgunda hazielewi, tofauti na kocha wako we Nabi. Nabi anafanya sababu zake dakika 60, kocha Mgunda anafanya dakika 80, lakini pia sababu ambayo amekuwa haifanyi mara kwa mara ni kumwanzisha striker pale kama John Bocco. Nafasi yake ya Habibu Kiyombo anakuwa chezi mara kwa mara. Wewe hilo unaliona kwenye timu yao iko sawa au ni kwamba hakuna mapungufu yoyote katika hilo?
Kwanza usajili wa kwanza wa Simba msimu uliopita ni Habibu Kiyombo. Na mimi nilishasema kwamba Habibu Kiyombo sio mchezaji. Wale ni wachezaji wa mechi moja tu kaka. Wale wachezaji wa mechi moja, mechi ya Simba na Yanga basi washamaliza kazi.
Kwa mpira unaoona Simba tunaenda Februari michuano ya kimataifa CAF, nadhani kuna ile nafasi ya kufika robo finali kwa sababu tunaona malengo yao msimu huu ni kwenda nusu finali.
Kwa nusu finali mimi nasema waongeze watu. Mimi nawaombea ndugu zangu, waongeze watu. Dirisha dogo walifanyie kazi. Ila wakienda hivi hivi tutawaacha sisi.
Tumeona Mayele jana pia ameendelea kutetema, ana magoli 13. Moses Phiri mpaka sasa amebaki na magoli 10. Nadhani hii ni safari ya Mayele kwenda kuchukua kiatu, lakini pia tunaona wapinzani bado wakiendelea kujinasibu kwamba Phiri akirudi kwenye kiwango chake anatia kamba mbili, kamba tatu, wanaenda kwa kwenye magoli yote wako sawa.
Kaka, mimi nasema kwanza Phiri apokee simu. Akishapokea simu ndo tutasema kama ana uwezo au hana uwezo. Ila Mayele mtu mwingine.
Natamba sana weekend hapo Christmas, pilau linalika pale.
Kaka, Azam mimi anisumbui. Azam mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana Azam kwa Yanga. Ajipange, ajipange vizuri.
Amesema anavaa jezi nyeusi.
Mimi nakula popcorn, nakula sui lambalamba, nakula kila aina kitu chochote anachotengeneza Azam. Chochote kitakachokaa mbele yangu, mimi natafuna. Kwa hiyo ajipange.
Neno kwa mashabiki wa Simba ambao wanategemea ni mchezo ambao Yanga mwingine anaenda kupoteza baada ya kupoteza ule mchezo na Ihefu.
Simba huyu huyu Utopolo au Simba gani?
Si Yanga ndo utopolo.
Simba ndo Utopolo. Mimi nampa jina la Simba Utopolo.
Yanga utopolo.
Kwa msimu huu mimi nahisi kwamba Yanga atakuwa bingwa. Sawa eh? Lakini kwa mambo mengine yote naofikiria mimi kwanza wasajili. Naombea ndugu zangu ili twende mbele kimataifa. Mimi siangalii hapa, hapa mimi nishawawini. Sawa, mimi ninachoangalia kimataifa, ndugu zangu wafanye vizuri. Wasajili, wakishamaliza kusajili tukapambane mbele.
Asante sana kwa maoni yako.
Shukrani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.